Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada IRENE UWOYA pamoja na mashabiki hapa naona wamekuja kusanisha ujumbe ambao IRENE UWOYA akaweza kuandika kwamba bwana unamlenga Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunafahamu Harmonize bwana, kila kitu ambacho sasa hivi anakifanya design, kama comment za watu wanakuwa wanasema bangi ni mbaya sana, bangi ni mbaya sana, bangi ni mbaya sana. Harmonize acha bangi, Harmonize sijui utasababisha bangi ionekane ni kitu cha ajabu. Harmonize acha kuvuta bangi kwa sababu utasababisha watu wanaovuta bangi ionekane wanaathirika. Harmonize acha kuvuta bangi kwa sababu sijui ni kutokana tu na mambo ambayo Harmonize anayafanya, au sio? Ya kusema bwana Kajala rudi turudiane na nini, unajua zile. So watu wanaona kama huyu mwamba kinachompelekesha ni bangi, kwa sababu tunafahamu uhalisia wa bangi, mtu akishavuta basi anakuaga na vitu ambavyo kiukweli kwa mtu ambaye ziko timamu huwezi kulingana naye, au sio? Sasa IRENE UWOYA bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha yake safi, alafu anakuja na kusema kwamba bangi sio nzuri jamani, bangi sio nzuri jamani. Sasa watu wakaanza kuconnect dot kwamba kwa nini IRENE UWOYA anasema bangi sio nzuri jamani? Watu wakaenda mbali wakafikiria IRENE UWOYA na Kajala ni washikaji. Akakuta mna bwana. IRENE UWOYA na Harmonize ni washikaji. Wasema, mbona hamna bwana. Sasa why anasema bangi sio nzuri? Watu wakasema kwamba labda IRENE UWOYA anasema hivyo kwa sababu Kajala ni mwigizaji mwenzake na huenda wanafahamiana, au sio? Lakini si marafiki. Sasa ndio maana IRENE UWOYA sasa anaona kama kuna mbona mwenzangu anasumbuliwa sana na huyu mshikaji, so wacha niandike bangi sio nzuri jamani kwa matumizi. Sasa wadaku hapo wa mambo wakaja wakasema kwamba Makonde huyo hamna mwingine atakaye kuwa analengwa. Huyu hapa anajiita Pushi Saidi anasema kwamba Makonde huyo hamna mwingine IRENE UWOYA atakuwa kamlenga. Kwa sasa kwamba wapi, kwani Tanzania nzima ni Harmonize ndo anavuta? Mbona kuna kina Gigy Money, kuna Young Lunya, Country Wizzy, Aristote, wako wengi tu. Akaja akasema kwa Aristote hapo ni uongo. Kwa anamuona kwamba hata Aristote pia oga anatumia mimea, au sio? Haya bwana. Huyu mwingine sasa kwamba mbona anazeka vibaya? Kwa sababu kwamba kuna watu wanaifanya bangi ionekane haramu, wakati hapa mtaani kwetu kila mtu anaitumia. Sivuti bangi mimi tu. Anasema kwamba na maisha yanaendelea wala hamna fujo yoyote. So huyu hapa anasema mtaani wengi wanaitumia, yeye tu ndo avuti bangi, lakini maisha ya wale jamaa yanaenda fresh. Sasa kwamba Harmonize huyo kafanya bangi izaririke, maana kama imeshamshinda hivi. So huyu hapa anasema IRENE UWOYA moja kwa moja hapo atakuwa amemlenga Harmonize kwa sababu ndo anaifanya kama bangi ionekane ni mmea fulani hivi ambao unaathiri watu, au sio? Huyo mwingine akaja akasema Makonde anaforce mambo sana kwa sababu kwamba mtumiaji ndo tatizo, lakini anasema kwamba mjani wa bangi ni dawa. Unaona kwamba ni mtumiaji na mtumiaji. So mtumiaji ndo anakuwa na tatizo, lakini bangi, mmea wa bangi ni dawa. Kwa Marastafari wanaamini hivyo, Marastaman wanaamini hivyo ya kwamba mmea wa bangi ni dawa na ni chakula pia. So wao wanasema ukichuma yale majani ya bangi yale ni mboga nzuri sana ambayo mtu unaweza ukala ukaenjoy maisha, lakini vile vile bangi ni dawa. So anasema unaweza ukatwanga twanga yale majani ukajipakapaka sijui mwilini, sijui ni dawa ya nini, unajua zile. So lakini vile vile wanasema bangi inasaidia hata katika ukivuta, wanasema inakupa nguvu ya mwili na kukuweka akili sawa. Kwamba bwana unaweza ukaenda labda ukafanya kazi, labda kama unafanya kazi ngumu, ukipiga bangi basi unaweza ukaenda kufanya ile kazi bila shida yoyote. Ni imani za Marastafari, au sio? Yeah, huyu mwingine akaja akasema kwamba wavutaji baadhi ndo wabaya, lakini bangi sio mbaya. Huyu mwingine akaja akasema huyu atakuwa ni Makonde kabisa, hakuna mwingine. Kwa sababu kwamba Harmonize has gotten the message from you. Mwingine akaja akasema kwamba wanaisingizia vichwa ndo vibovu jamani, lakini bangi sio mbaya.
So huyu hapa anasema vichwa ndo vibovu, bangi wanaisingizia, bangi si mbaya kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Makonda anafanya IRENE UWOYA mpaka anaongea jamani, kitu ambacho alikuwa hajawahi kukiongea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da, hili ni dongo kabisa hilo. Linaenda kwa mtu mzima Harmonize kwa mambo ambayo anakuwa anayafanya. IRENE UWOYA ni mdada, au sio? Na anafahamu labda karaha ambazo wadada wanakuwa wanazipata pale ambapo mtu fulani mwanaume analazimisha penzi au analilia penzi, unajua zile. So ndio maana sasa IRENE UWOYA anaona kwamba labda Kajala bwana atakuwa anajisikia vile ambavyo mimi waga nasikia mtu anaponilazimisha kurudiana naye, au sio? Ndio maana sasa akasema jamani, bangi sio mbaya, kwa sababu kwamba kwani kavuta jamani mpaka amejua bangi sio nzuri. Mwingine akasema kwamba ametumia na yeye ama. Mwingine akaja akasema jamani, siaje mwanaume DM anitongoze, niamini kweli maombi kutoka kwa mchungaji wangu yamejibiwa. I say. Haya bwana, kwamba umeenda kwa mchungaji na umeombewa, umekuja kutafuta mwanaume Instagram unasema eti aje nitongoze. Sasa hapa itakuwa ni maombi au utakuwa umeenda kujitafutia mwenyewe? Okay. Mwingine hasa kwamba IRENE UWOYA, Harmonize kaipata message yako mama. IRENE UWOYA, Harmonize kaipata message yako mama. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize huyo, kwa sababu kwamba mwandiko wa Aristotle kabisa huu si wa mwingine. Kwamba Aristotle ndo kamwandikia akaandika hapo kwa IRENE UWOYA. Kwamba Aristotle yuko si upande wa WCB, kwa automatically atakuwa anamchukia Harmonize, au sio? Ndio maana sasa watu wanasema itakuwa labda ni Aristotle ndo kaandika hapo kwa sababu Aristotle ni rafiki sana wa IRENE UWOYA. Okay. Mwingine sasa kwamba nani amekwambia bangi sio nzuri? Nani amekwambia bangi sio nzuri? Huyu mwingine akaja akasema huyu dem tayari. Kwa sababu kwamba huyu naye kavuta. Kwa sababu kwamba huyu kavuta nini? Kwa sababu kwamba makweli Harmonize ni kiki tu. Kwa sababu kwamba Arusha sasa ilifuata nini? Kwamba kama bangi sio nzuri, Arusha ilifuata nini? Bana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.